We binti, nimekuja kufuata pesa yangu. Naona unakaa tu, unakaa tu. Mwezi wa tatu sasa, hukumbuki hata kulipa kodi. Umechangia tofali humu ndani wewe?
Mama, naomba unipe muda mchache tu, naomba nivumilie mamangu. Mimi hela yako nitakupa. Mwisho wa mwezi mimi nakupa hela yako yote mamangu, hata usiwe na shida.
Nikuvumilie tena? Mwezi wa nne tena bado nakuvumilia.
Mama, mbona hapa watu faida? Eh? Keza ni si vitu tu vya kuongea mimi na wewe jamani, tukamalizana hapa. Faida ya watu yani.
Sio na hapa watu faida. Yaani ulivyo jina lako la kivuruge, unavuruga mpaka kwenye nyumba za watu. Nataka pesa yangu. Hii nyumba hujachangia hata tofali hata moja. Kwa hiyo mimi sikuelewi kabisa, ninachotaka kodi yangu unipe. Huwezi, fanya utaratibu uondoke. Wapangaji wako wengi mama. Sijui umenielewa?
Basi sawa mamangu, nimekuelewa. Naomba unipe muda mchache tu, mimi nakupa hela yako yote mamangu, nakuomba. Naomba tusiwape watu faida. Ni vitu tu vya kuelekezana hivi vinaisha mamangu.
Vipi jamani, hapa kuna nini? Kuna salama kwema kwanza?
Kwema dalali. Afadhali umekuja.
Nasikia malumba kuna nini?
Huyu binti ananisumbua sana. Ana mwezi wa tatu sasa hajanipa kodi yangu.
Miezi mitatu hajalipa kodi na analala huko.
Na analala usingizi vizuri, hana hata shida.
Wewe binti, hayakushuki. Yaani miezi mitatu naona amko usingizi tena fofofo kwenye nyumba za watu. Hapa mjini mama, lipa kodi ya watu. Mama, hamna kumwangalia usoni mama mtu.
Analala usingizi bila hata shida. Yaani hajachangia tofali, hajachangia chochote, yeye anakaa tu. Alafu kibaya zaidi, namwambia nipe kodi yangu, ana miezi mitatu anadaiwa, ananiongezea tena mwezi mwingine wa nne.
Ah, wewe ongeze mwezi, yani we miezi minne. Kodi ya miezi mitatu umeshindwa kuipata, huo mwezi mmoja ukiongezea utaipata. Wewe acha utapeli hapa mjini. Mama, hakuna kucheka na yeyote hapa mjini. Atoe pesa. Wewe unajua udongo ulitokea wapi? Watu wametoa udongo kutoka mbinguni, umekuja hapa wamejengea nyumba. Watu ujue wamejinyima vipi. Mama, hawa ndo wale wanaosema kwamba hela hao hawezi kununua mchanga. Hawa wanakula tu huko pizza, wanaagiza visinia, ndio hawa. Unakuta watoto wanajiita watoto 2000. Wanaagiza tu visinia huko, wanakula bata. Sasa atoke. Mama, mimi hapa na watu kibao wanataka vyumba. Mwijaku nilikuwa naongea naye muda si mrefu, anataka chumba akae huku. Ukiachilia mbali Mwijaku, Doto Magari anataka chumba akae Dogolema huku. Sasa huyu atoke mama. Tashi mwenyewe anataka chumba, alikuwa anatafuta juzi juzi hapa. Atoke huyu, hamna kuangalia mtu. Kama mama inawezekana atoke sasa hivi. Sasa hivi mimi niwalete wale watu.
Sawa sawa dalali, umefanya la maana. Binti, umesikia? Watu wengi wanahitaji vyumba. Kwa hiyo naomba uondoke uniachie chumba changu, niingize mtu mwingine. Pesa nina shida nayo.
Wengi hapa mjini, na ikiwezekana aviache hivyo vitu vyake, hao watu wanakuja Dogolema na hela yule dogo. Aje tusaminishe naye vile vitu vyake atumie. Atoke kama alivyo sasa hivi hapa. Wao ndio unakuta ndani mwanajia wanajichanua chanu. Alafu hela hawajalipa hawa. Baadaye wanaenda wanatoka kwa wanatamba. Atoke.
Hey, fanya utaratibu binti. Dalali umefanya vizuri. Mimi ngoja niende. Nakutegemea.
Sawa mama.
Mama.
Mama nini wewe, baki utoke. Sio mnakuwa mnataka kutoka. Angalia angalia watu wa mjini hapa.
Wedala, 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 ah, dalali wa nyumba, dalali wa watu.
Alhamdulillah. Jamani, Mungu fundi. Nimehangaika pote hapa. Yaani kote na kutafuta dalali tapeli kama wewe. Enda kutafuta kupita maelezo. Sikiza nikwambie, huo utapeli wako wafanyie watu wenginewe. Nimekuachia maagizo ya kuuza nyumba yangu, wewe umetafuta mwenye nyumba mwingine. Umeuza nyumba yangu bila mimi taarifa kukupata. Na nipe hela zangu. Hela zangu ziko wapi?
Asamani baba mwenye nyumba. Unajua ilikuwaje? Si ni binadamu bwana. Yule mnunuzi nilivyompeleka akasema anataka baba mwenye nyumba. Sasa noka huko mbali. Umeona? Ikabidi nimemchukua mtu mwingine nikampeleka pale. Kweli niliuza sikatai. Umeona? Akatukabidhi pesa, alitutumia kwa njia ya benki. Umeona? Kwa hiyo pesa alitukabidhi zikiwa ziko timamu kabisa. Lakini binadamu sisi bwana. Nikapata na changamoto ndugu yangu. Nikawa nimeishiwa damu. Nikapata tatizo kiukweli, ndugu zangu akagoma kabisa kunichangia. Na sisi unajua sisi hali yetu wapambanaji. Umeona, sometimes unaweza kukumbwa na tatizo la 2000 tu. Hadi ndugu kuchangishana ikawa ni mtihani. Sasa nikaona basi kwa sababu hii pesa ipo, uhai wa binadamu na penyewe ni thamani kuliko hizo.
Ah! Wewe bora ungekufa nakwambia, yani bora ungekufa kuliko hela zangu. Yaani bora ungekufa tungekula ugali maharage pale msibani kuliko kukaa kucheza na hela zangu. Hela zangu mimi unajua ile nyumba? Unajua ile nyumba mimi nilijengwa staili gani? Ile nyumba nilipata shida mimi, nilijinyima. Leo ule yangu kila rahisi. Nipe hela yangu baba. Sina masiala.
Ni kweli, lakini uhai una thamani. Umeona? Sasa nikaona kwa sababu sisi ni binadamu, kwa hiyo tunaweza tukaongea, takulipa pesa yako. Naomba nivumilie mwaka mmoja tu. Nikipiga madili yangu siku kadhaa inaweza katiki. Sisi ni binadamu, inawezekana hata leo na kesho nikaitwa hata BASATA. Umeona? Sisi ni madalali, naweza nikaambia bwana kuna hizi movie peleka sehemu fulani. Umeona? Naweza nikaitwa hata na Doto Magari. Kuna huyu Dogolema anaweza kahitaji support afike sehemu fulani, kamdalalia akafika mbali, alafu tukafanyaje? Nikawa nimepata hizo pesa nikakulipa. Naomba nistamie mwaka mmoja tu.
Oya baba. Umeona? Yaani unaweza unaleta masiala kabisa. Yaani eti nikupe mwaka mmoja. Mimi pesa yangu nisubirie mwaka mmoja wakati ulishanitapeli. Mimi ninachokihitaji hapa baba, hela yangu. Sina masiala katika pesa yangu. Nakupa masharti mamoja tu. Umtoe yule mnunuzi nibaki kwenye nyumba yangu au unipe pesa yangu. La sivyo tukutane mahakamani.
Sasa tuongee tu, ni saa tunazungumza.
Uongee nini na mimi? Hamna cha kuongea hapa. Mimi ninachokihitaji ni kitu kimoja tu, ni pesa yangu. La sivyo jela inakuhusu, watu wakakule uloda.
Lakini ya mambo yanazungumzika, alafu ni shehe huyu ndugu yangu. Sasa masuala mengine ya kwenda jela huko sasa hivi mtu si kupigwa mtungo huko, hauni hawana huruma, sura zetu zenyewe hizi wanakuweka. Sasa milioni 20, milioni 20. Wazazi tu kwa changamoto ukiwaambia 10 watu mpaka wakae vikao vya familia.
We dalali,
Leo milioni 20 na pana kupigwa mtungo.
we dalali, we dalali, we dalali, ah. Dalali wa nyumba, dalali wa watu, Nesla yuko sawa, akili yake iko fyatu.
Bwana swala limekuwa ni gumzo. Unakumbuka ile nyumba tuliuza siku ile? Kuna siku fulani yule shehe, unamkumbuka yule shehe tulimuuzia ile nyumba pale ya ile ya kizigo ile.
Ile nyumba ambayo iko mlimani kama mlima Kitonga ile.
Mzee kanitishia amani. Kasema anataka pesa yake, la sivyo tukutane Segerea. Tunaenda kuozea jela baba.
Tuwe na nani?
Si tuliuza yote mimi na wewe?
Mchina. Yaani kwa nini tujumuisha tunakuwa wengi tu? Yaani tutaenda we na nani? Eh? Wewe unajua umevaa saa nyingi sana lakini wewe na nyakati. Nisikize nikwambie kitu kimoja Mchina. Wewe hilo jambo ni la kwako. Ila nyuma ndo tulikuwa tuko. Yaani nyuma tuli. Hapa sasa hivi uli. Kwa hiyo jambo pambana nalo wewe. Mimi alinihusu.
Mwakyoma milioni 10 unayo wewe baba. Yule mzee anataka milioni 20. Haya mimi milioni 10 ndo nilichukua. Nimemdanganya tu nilichukua damu ndo maana imeisha ile hela. Haya leo wewe unakataa saa hizi wakati ulichukua milioni 10 tena wewe mwenyewe ndo ulisema hapa tugawane sawa kwa sawa, na mimi sikuwa na tamaa. Nikakubali. Lakini wewe sasa hivi hapa tayari unasema umenikataa, unanifanya unaniona kama hunioni. Kwa nini sasa?
Mchina, hebu nisikize vizuri. Hebu nenda na wakati basi, eh? Unashindwa kwenda na wakati. Ili jambo ni la kwako. Mwenye nyumba ananijua mimi. Alinikabidhi mimi. Kila kitu alikukabidhi wewe. Tuli mimi nilikusaidia tu, ni wakati uliopita, lakini wakati wa sasa ni ya kwako. Yaani wewe pambana na hali yako sasa hivi. Swala la kwenda Segerea kwenda wapi? Hilo ni la kwako, hatuwezi kwenda sisi mimi na wewe. Haya, unasema dalali akienda Segerea akirudi anakuwa hivyo. Kwa hiyo tunataka tu hivi. Vyumba shingapi vyumba? Unataka wote tuwe hivi? Eh? Nisikize nikwambie Mchina. Hiyo kesi ni ya kwako, nyumba ulikabidhiwa wewe, hati ulikabidhiwa wewe, mimi nilikutafutia tu mteja tena kama kishikaji. Sasa hiyo kesi yako ukija kunitaja, nenda kokote, nenda polisi, nenda, ukija kunitaja nikasikia pepe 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 na hapa hivi.
We, madalali. Kumbe madalali wenzangu mmeendelea na hizi mnatembea nazo.
Ndio maana nakwambia Mchina, wewe unatembea na saa alafu hujui nyakati. Kwa sababu gani? Wakati huu sasa hivi watu tunashika hela nyingi. Mimi Doto Magari mwenyewe ananijua. Yaani madalali wote huko wananijua. Mimi nashika hela nyingi. Mimi nauza magodown, nauza mashamba, maeka na maeka. Natembea na hela nyingi. Lazima nitembee na chuma. Sasa wewe unakaa kaa tu kizembezembe, ndio maana mwenye nyumba mwenyewe anakusumbua.
Sasa ndugu yangu, hili swala unajua ukiniachaniza peke yangu ndugu yangu tutaenda kuozea Segerea ndugu yangu. Na ukifika kule baba, na sura zetu hizi sisi wengine hatutishi. Hata ukunjamane vipi wauni wanakupiga mtungo hawaelewi. Kuna wauni wana muda mrefu, wana miaka 6 karibia miaka 40, hawana lengo la kutoka duniani tena kwa ajili huko. Kwa wanaamua kishaingia mule chakula. Sasa masuala ya kushikishwa ukuta ndugu yangu saizi kurudi umeshabadilishwa inakuwa sio swali lingine. Dalali ulikuwa anatembea vizuri. Hilo narudi mzee dalali uko. Kuna chumba.
Kuna chumba. Ah, ndugu yangu tusifanyiane hivyo ndugu yangu. Tumalize haya mambo mimi na wewe. Walau toa hata milioni 10 na mimi nitoe hiyo hela. Tumkabidhi walau hata tumwahidi basi. Tutakuwa tukipata hata chumba na sebule mtu kapanga. Hela anayotupa tunakupata kidogo. Tushirikiane ndugu yangu Mwakyoma, tusifanyiane hivi.
Nataka tushirikiane. Sasa hapa wewe kubali kesi iende mahakamani. Mimi ndasimamia.
Ah. Mwanzo ulionyesha dalili mbaya. Au tumuue kizigo.
Aka. Aya, tukimuua mwenye nyumba na wewe tuliyemuuzia.
Basi kama inawezekana tuwaue wote ili mradi tuwe huru, afu na ile nyumba iwe ya kwetu.
We dalali, we dalali, ah. Dalali wa nyumba, dalali wa watu, Mesla yuko sawa, akili yake iko fyatu, mtani anatutesa, tuna amani mtani kwetu, hana ubinadamu wala hana utu.